Yes, uhali gani mtazamaji wa TET Soma Kwanza TV popote ulipo, karibu sana katika kipindi bora cha Top Star. Mwaka 1891 wamishonari walifanikiwa kuijenga shule moja bora kabisa, shule ambayo ilipewa jina la St. Francis College kwa nyakati hizo, lakini kadri siku ambazo zilivyozidi kuenda ikabadilishwa jina na kupewa jina la Pugu Sekondari. Moja kati ya baraka ambayo imepatikana hapa ni kuja kufundisha kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1945, lakini alifanikiwa kuweza kuanza mambo kadha wa kadha. Moja kati ya mwalimu ambaye alikuwa ni mzoefu, alikuwa na elimu kubwa, alikuwa na heshima kubwa na nidhamu kubwa, lakini akiwa na upendo kwa wanafunzi wake. Weka mbali Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna Rashid Mfaume Kawawa, waziri wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweza kupita kwenye shule hii na viongozi mbalimbali. Leo Top Star tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea vipengele bora kabisa, kipengele cha onesha, kipengele cha ndoto na kipengele cha cheza. Lakini yote kwa yote takwenda kuzungumza na GS wa shule hii ambaye ndiye anakwenda kutupa historia ya sekondari ya Pugu. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Watanzania na uwaeleze kile ambacho kinapatikana katika shule hii, baraka tele zilioje katika shule hii. Karibu sana, jina lako, kidato cha ngapi na mchepuo gani?
Mimi kwa majina Daniel Kansela, kidato cha 4, mchepuo wa sayansi. Shule hii ya Pugu ilianza kujengwa 1891, ila ilianza kutumika 1948 hadi 1950 ikiwa na wanafunzi 8, ila mpaka sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 900 katika shule hii. Kwa ni namna gani serikali imefanya mambo makubwa kuweka wanafunzi 900 katika sehemu hii ambao wanakula, wanafuata vitu vyote, wanapata na elimu, sio jambo dogo. 1948 wakati shule hii inaanzishwa, ilikuwa imeanzishwa na shirika la missionary. Hilo shirika lilikuwa linaitwa White Fathers, ndio alikuwa hapa. Na headmaster wa kwanza shule hii alikuwa anaitwa Father Lunch, ndiye alikuwa kiongozi mkubwa wa kwanza wa hii shule. Baadaye serikali ikaja ikaitaifisha shule mwaka 1967. Shule ikataifishwa kama mali ya serikali na jina likabadilishwa kutoka kwa St Francis College, shule ikaitwa shule ya sekondari Pugu, maana ikachukua jina la eneo hili, maana ile eneo ni eneo la Pugu Ilala katika jiji la Dar es Salaam. Shule hii Mwalimu Nyerere aliweza kufundisha kama mwalimu mzao wa kwanza katika shule hii mwaka 1952 mpaka 1955, ambapo alijikita sana katika siasa na baadaye kuwa waziri mkuu wa kwanza wa taifa hili na baadaye kuwa rais wa kwanza wa taifa hili kama mwasisi wa taifa hili na baba wa taifa kwa ujumla. Kwa sasa hivi shule hii inatoa elimu jumuishi, elimu jumuishi inclusive education, elimu ya watu wasiokuwa na ulemavu na watu wenye ulemavu. Vision ya hii shule sio kuweza kuleta kushape nidhamu. Wanafunzi wote ambao wanasoma Pugu wanakuwa na nidhamu. Vision ya shule hii ni kuandaa viongozi tu. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanasoma Pugu hapa wanaandaliwa kuwa viongozi wanaoshika sehemu mbalimbali. Hali ya kuwa kuna reflect, yani wanafunzi wana reflect kwamba kuna viongozi washapita hapa, ikiwemo baba wa taifa ambaye alikuwa hapo mwalimu, ikiwemo wanafunzi ambao walisoma walala kwenye mabweni ambayo tunalalia mpaka sasa, maana shule haijawahi kufanyia modification yoyote tangia ianzishwe. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa na hii imani kwamba mimi siku moja nisome hapa, kesho nitakuwa sehemu fulani. Leo nikisoma hapa, kesho nitakuwa sehemu fulani. Hivyo yani. Ndio maana shule hii Pugu, shule hii ya Pugu imeweza kunoa viongozi wengi wakubwa katika serikali ya Tanzania.
Bana, tumetoka kumsikia hapo GS General Secretary wa shule hii ya Pugu Sekondari. Kwa sasa ni saa mzuri wa kuingia ndani ya shule na kwenda kufahamu vitu ambavyo vimetufanya tuweze kufika hapa. Kipindi ni Top Star ndicho ambacho kipo hewani kwa hivi sasa. Kikubwa ni kuendelea kusalia nami. Nahodha wako anaitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Tuanze tu ndani kwa ajili ya kuweza kufahamu nini ambacho tumekuandalia. Sasa tunaingia ndani au sio?
Tunaingia ndani, karibuni.
Asante sana.
Nasimama mbele yenu elimu kuisifia, Wizara ya Elimu bila kuisahau pia, maana siku elimu bure si wanayotupatia. Kama ni elimu bure kusema kweli twapata, vitabu vyatolewa na kila shule inapata, walimu ndo siseme kila kona wanapangwa, na kila mwaka serikali bajeti inapanga.
Twasema asante sana kwa elimu tunayopata, yote ni mama amefanya, vijana bure kusoma.
E bana, yote hayo mama amefanya, vijana bure kusoma. Ndivyo ambavyo wanalifungua gurudumu la onesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Pugu iliyopo jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo tulikutambulishia pale awali mlangoni, wakati tunazungumza kuwa tumekuja kwenye shule moja yenye historia kubwa kweli kweli katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa mbele yako niko na wanafunzi ambao wana kipawa ama wana kipaji cha kuimba, lakini nyuma hapo kuna wanafunzi ambao wamesema la, hawawezi kwenda peke yao, lazima tuweze kuwapa sapoti kubwa kile ambacho wanakifanya, tuoneshe kwamba tunawasapoti wanafunzi wenzetu wanapokuwepo shuleni, lakini pia watakapoondoka katika viunga hivi vya Pugu Sekondari. Kama ilivyo ada na kawaida, mimi naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Hapa kuliani mwangu niko na Clemens, huyu anaitwa James, yule pale anaitwa Dennis. Karibu sana katika kipengele hiki cha Onesha. Usituache hadi tamati ambapo tutakupa mkono wa kwaheri. Mambo vipi Clemens?
Mambo safi kabisa.
Uko vizuri?
Mambo vizuri sana.
Tuambie unasoma kidato cha ngapi, mchepuo gani?
Nasoma kidato cha 4 mchepuo wa science.
Mchepuo wa science.
Yeah.
Kwa nini kwanza uliamua kuchagua science na sio mchepuo mwingine?
Kwa sababu science inanitambulisha mimi kisaikolojia na naweza kujitambua vizuri.
Nini ambacho kimekuhamasisha kwenda kulichagua ama kuchagua mchepuo wa science?
Ni hitaji la moyo na malengo.
Malengo yapi hayo?
Kuliongoza taifa linahitaji sayansi, kuwa daktari kuisaidia jamii inahitaji sayansi.
Tuzungumze sasa katika hichi ambacho kimefanya tuweze kuzungumza na wewe, kipaji cha muziki. Kwa nini kipaji cha muziki na sio kipaji chengine chochote kile?
Kipaji ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho automatically, na nashukuru Mungu amenipa confidence ya kuimba, amenipa punctuality na anifanya nakubalika nikiwa naimba.
Pengine ulifahamu vipi kwamba mimi nina kipaji cha kuimba?
Talent yangu ya kuimba nilipata support sana kuanzia nilivyomaliza primary katika graduation yangu ya darasa la 7. Nashukuru walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu walinipa motisha sana kuimba, maana ilikuwa ni kitu fulani emotionally sikujiandaa, ila wananiambia Clemens, kesho unaweza kuperform kitu. Kweli nikachukua jambo in seriousness, nikafanya kazi, nikaandika nyimbo, kweli Mungu akajalia.
Tueleze sasa, mwanafunzi mara nyingi sana anakuwa ana muda wa masomo na muda mwingine wa ziada ikiwemo muda wa kupata chakula na mambo mbalimbali. Unaweza kuhimili vipi muda wa masomo, muda wa kuendeleza kipaji chako? Maana muziki ni lazima uandike.
Swala la kujitambua ni katika kuheshimu muda. Ukiheshimu muda, ukapanga ratiba, as long as kila mwanafunzi inabidi ana ratiba yake binafsi. Kwa kama nitasoma siku 7, siku moja, masaa 4 ni ya kuandika mziki na kupambania kipaji changu.
Yeah. Tueleze sapoti ipoje kwa wazazi kuhakikisha wanasapoti kile ambacho unacho?
Nafanya mziki na naimba kwa ile cha yote, mzazi wangu hajui mpaka mimi na kipaji hichi,
Kwa nini mzazi hajui hadi hivi leo?
kwa sababu nataka nifanye hichi kitu kwa siri sana, imradi asigundue kwamba labda nakosea muda mwingine. Unajua mzazi mwingine automatically alikuwa labda unafeli kitu fulani, anakuambia mziki mziki mziki, ila sitaki kumshirikisha mpaka one day kweli mwanangu ana kitu, na I wish katika mahafali yangu ataona kipaji changu.
Sasa kabla hatujaenda kwa nani ambaye anakuvutia zaidi, pengine kuna wimbo wowote wa msanii wowote ambao unamkubali?
Kusema kweli, kutoka moyoni mwangu namkubali sana Young Lunya.
Young Lunya, huyu anamuita Mbuzi, The God.
Yeah. Yeah, good. Yeah, so full time.
Tupe wimbo mmoja ama wowote wa Young Lunya.
Yes, na kama hujui hiki kichwa kina madini mgoda huwezi tosha, na nafasi hamuipati ndo kwanza nawanyosha. Leta udwanzi tukuletee posa, na basi na kuja na mapako kama ni za maposa. Yes, na kuacha unyenyekea una fomu na kanisa, wanaonizilai na sipindipindi anasipanga ni zinapangika. Bobo kapiga mdundo kafanya watoto cha tikisa kichwa. Huwezi kumwomba na hiti ni moja za kwangu zipo kama 9. Baada ya hii nadondoka tena na kwenda kuchora tatu. Wanaojifanya wana moyo safi bado hujakutana na papu.
E bana, mbona kama wanao hawakukubali au ndo nabii akubaliki kwao mzee?
Nyimbo yote ambayo haina kiitikio bana.
Sijaona hata amsha amsha.
Nyimbo ambayo haina kiitikio inafanya watu wengi wasiruke, watu wasikilize nini ambacho kinaongelewa.
Lakini unaamini wanao uko pamoja nao?
Yani ningetokea nyimbo na kiitikio labda, Young Lunya angeua sana zaidi alivyoua.
Maana huyo ni Clemens kama ambavyo umemsikia, yeye ni mmoja kati ya mdau mkubwa sana wa Young Lunya the Goat maarufu hivyo, lakini Kiswahili wanamuita mbuzi. Hapa kushotoni mwangu ama Yasaru Arabu anasema mkono wa kushoto niko na James, naye tukamsikie kwa machache yake ama yale ambayo yuko nayo. James, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Niambie, unasoma kidato cha ngapi, mchepuo gani?
Nasoma kidato cha 4 mchepuo wa sayansi.
Mchepuo wa sayansi. Kwa nini mchepuo wa sayansi?
Of course sayansi nilipenda kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa katika ndoto zangu mimi natamani kuja kuwa engineer mkubwa sana. Na ukiangalia yale masomo ya sayansi, of course physics, chemistry na mathematics ni masomo ambayo yanafundisha vitu vyenye uhalisia. So one day yes natamani kuja kuvipractice vitu kama hivyo.
Yaani unaongea huku na kama unachana fulani hivi. Mzee, mziki upo damuni?
Yeah, of course napenda sana mziki, ukiachana na kutimiza ndoto zangu, lakini pia napenda sana mziki.
Niambie kwanza, unaweza kuhimili vipi muda wako wa masomo na swala hili la kuweza kumanage mziki wako?
Of course kiwa muda wa masomo, kwa mfano ni ule muda ambao tunakuwa darasani na kuwaga na busy kidogo na kwa nasoma, lakini baada ya kutoka darasani ile tukishatoka kula, tukishaingia break pale ndo muda wangu ambao ule nakaa sasa naanza kuangalia kipaji changu cha mziki, najaribu kuandika andika baadhi ya verse, mistari nini kidogo, hata siku moja na mimi one day yes nije nisimame.
Wazazi wanakupaje support ama kuna support kiasi gani kutoka kwa wazazi katika kipaji hiki chako?
Of course wazazi wangu kujua kwamba mimi naimba, hapana, hawafahamu hilo.
Wewe ni kama Clemens.
Yes, hawafahamu jambo hilo kwa mimi ni msanii, hapana, wenyewe hawajui. Maana mimi ndoto ya usanii ni pale nilipoingia sekondari ndipo nilipoanza kujua kwamba na mimi kidogo na kipaji cha kuimba, nikikutana na wanangu pale nikiwaimbia kidogo wananishangilia, naona yes mwenyewe naelewa bana.
Tasikia hapa mimi.
Ndio.
Naam, na kama ambavyo umemsikia James akizungumza, yeye yuko kidato cha 4 lakini mchepuo wa science, lakini umemsikia pia Clemens akizungumza kwamba yuko katika mchepuo wa science. Hii inaonyesha kuwa wazazi wengi wanapenda watoto wao wawe katika vitengo mbalimbali, udaktari, uaskari ama vitengo kama mwalimu na kadhalika. Lakini yote kwa yote watoto wanajaliwa vipaji ambavyo vipo ndani yao na wanaamini katika vipaji ambavyo wako navyo. Sasa wewe mzazi ambaye unatutazama sasa hivi kupitia TET Soma Kwanza TV, lakini wewe mlezi ama wewe ambaye una mtu ambaye unamsomesha, hakikisha ama make sure kwamba mtoto ambaye unamsomesha anakuonesha ama unajua kile ambacho yuko nacho ndani yake, kwa sababu maisha sasa hivi hatutegemei elimu tu, kwa sababu kuna watu wanapokea pesa ndefu, kuna watu wanapata maisha mazuri kutokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Nenda kwenye burudani, muziki unaonesha hivyo. Nenda kwenye michezo, tumemwona juzi tu hapa Simbu akitoka kuchukua medali ya dhahabu, lakini ule ni askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Yote hayo ni moja kati ya majibu mazuri kabisa ambayo yanakwenda kukupa mwangaza wewe mzazi. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto ambaye unamsomesha anakuonesha ama unatambua kipaji ambacho yuko nacho. Mzazi wa Clemens hajui kama mwanae ana kipaji cha kuimba. Mzazi wa James hajui. Tutakwenda kule tukamsikie naye Dennis mzazi wake anafahamu au hafahamu. Bana, tumalizie kwako, msanii gani ambaye kwa upande wako unasema na muadmire sana na pengine unaweza ukatupa wimbo wake hapa?
Of course kwa msanii ambaye namwadmire sana mimi ni msanii mmoja anaitwa Mario.
Mario.
Yes.
Tuimbie basi wimbo mmoja wa Mario.
Kwa mfano kuna ule wimbo anaitwa Unanichekesha.
Twende kazi.
Unanichekesha. Oh, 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 oh. Badi. Halo. Oh, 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 oh. Wewe nani ana namba yako mzungu. Ampigie, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe. Mi mtu mzima yanantisha nyao, eti kosa si kosa, akasema tuachane, mimi nikamwacha misha muvuni enda ganda ganda.
Bana, yeye amesha move on, umetisha mzee. Bana, yeye anasema amesha move on na umesikia vibe la wanafunzi wenzake. Tunakwenda kuzungumza hivi sasa na Dennis naye atueleze. Dennis, mambo vipi?
Fresh tu mwanangu.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Tueleze kidato cha ngapi, mchepuo gani?
Kidato cha 4 mchepuo wa science.
Tueleze kipaji cha muziki ulikigundua gunduaje na ukasema mimi bwana nina kipaji cha kuimba?
Kipaji cha muziki of course nigundua nilipokuwa kidato cha kwanza. Mara yangu ya kwanza naingia sekondari, nishashika sana muziki wa kipindi kile ambacho ulikuwa ndio mapiano inatoka. Nikaupenda sana muziki, nikajaribu kutunga mistari nikaona inakuja.
Ya mapiano?
Ndio.
Hapa shuleni walimu wanasapoti vipi kwa hiki ambacho uko nacho?
Walimu labda kama Ijumaa hivi kuna siku ya talent, wanakuonyesha pale moja moja ndio unaimba, ndio hapo walimu wanakuwa wanakusupport hapo, labda wanakupa zawadi zawadi pale kama hivyo. Lakini sio kwamba wanakusupport kwamba endelea muziki kwa sababu umekuja kusoma. Wanakusupport kukupa zawadi kwamba
Wewe una imani na hiki ambacho unakifanya na unaamini siku moja utakuja kuwa prove what wrong, kama ilivyo kwa baadhi ya wasanii ambao ilionekana hawawezi ama watashindwa kutokana na kile ambacho watu waliamini huyu hawezi. Sitaki kuwataja, wako wengi.
Ndio, of course hicho naamini kwamba ipo siku na mimi nitatoboa. Ipo siku nitaonyesha tu kwamba na mimi nipo.
Sasa mimi nataka utupe wimbo ambao una ujumbe. Msanii gani unayemkubali hapa ambao unahisi huu wimbo ni kiwimbo utakuwa dedication kwa wote ambao wanapitia changamoto kama unayopitia wewe?
Hapa wimbo labda ningeweza kutunga wimbo, niweza nikasema wimbo ambao mimi nilitunga kuhusu bangi. Kwamba watu wakatae bangi, kwamba inaleta madhara kwenye jamii, ambao wimbo ulikuwa ni Wakatamu wa Diamond ule pale, ambao nilifanya remix mimi. Wow.
Umekuwa kama Rayvanny Remix.
Hapana, ni kwamba niliona idea inakuja, nikaona acha nifanye hivyo kuelimisha jamii yangu.
Sawa, tupe kipande kidogo.
Of course ile pale inaanza nasema baridi joto utapitia pale tu ukitumia, na njaa kiu utaisikia, na usingizi ukifuatia, unaweza ukapagawa ukitumia hii dawa. Sio tamu mwaya na pia sio mbaya, kama huwezi kuvumilia utalegea teke teke, na kama wewe sumezoea uteza simama kidete. Hiyo dawa, kuna dawa ya Tanga, hiyo dawa, o dawa ya Mara, hiyo dawa, kuna dawa ya Moshi, o dawa ya Kigoma, hiyo dawa, na dawa ya Dodoma, hiyo dawa, dawa ya Mtwara, hiyo dawa, na dawa ya Musoma, hiyo dawa, ila kali ya chuga inaweza kukufanya utukane.
Bana. Mimi alichonikosha ni kwamba kali ya chuga. Lakini yote kwa yote, kama ambavyo mmesikia ujumbe wake ni kwamba matumizi ya mihadarati si mazuri, bange, madawa kulevya tujiepushe navyo, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema hivyo. Kuna kitabu kimesema hicho, Qur'an inasema rijisun min amali shaitani fajitanibuhu, hizo zote ni amali za sheitani, tujiepushe navyo. Shukrani sana, na hao ndio wanafunzi wa shule ya sekondari ya Pugu hapa jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya shule ambayo ina historia kubwa kweli kweli, ambayo ilitengenezwa ama ilijengwa miaka ya 1890 huko, lakini miongoni mwa watu mashuhuri waliopita hapa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini akiwemo pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa. Hawa wote wamepita katika shule hii ambayo ina historia kubwa. Hapo awali ilikuwa ikiitwa St Francis, lakini ikabadilishwa ikaja kuitwa Pugu Sekondari. Hawa ndio wanafunzi wa Pugu Sekondari wakiwa kwenye michepuo tofauti, lakini O level na advanced level. Yote kwa yote ni katika kipengele cha onesha. Kwa sasa tunakwenda kwenye kipengele bora kabisa cha ndoto. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuwasikia wanafunzi wakieleza ndoto zao. Mimi ni Khamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.